Wananchi, asalamu alaikum. ACT Wazalendo, taifa la wote, Zanzibar mpya, shusha tanga, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Ndugu zangu wananchi, tuko leo katika viwanja vya Timbilizi Chake Chake Pemba, viwanja ambavyo ni kwa mara yangu ya kwanza kupata fursa hii ya kuhutubia katika hivi viwanja. Lakini wakati tukiwa tunakuja kwenye ule msafara na maandamano yenu, nilipata mkanganyiko mkubwa sana wa kifikira, nikijiuliza umati huu, mafuriko yote haya, mmetupa heshima kubwa sana Wapemba, mmetupa heshima kubwa sana Wazanzibari kwa mapokezi mliotupa. Ni deni kubwa mmetengeneza ndani ya mioyo yetu, ni deni kubwa mmetengeneza katika uwajibikaji wetu. Ninajua mmeyafanya haya katika sababu mbalimbali, lakini moja la kwanza, mmethibitisha kwamba chama chetu cha ACT Wazalendo mnakipenda sana, hongereni sana. Mmethibitisha kwamba wagombea mlioletewa na chama chetu cha ACT Wazalendo mmewakubali, mnawapenda na mmewapokea kwa heshima zote na mko tayari kuwapa kura za kutosha huko mbele ya safari. Lakini pia hii inathibitisha kwamba ndugu yetu Othman Masoud Othman maarufu Omo, katika kipindi chake cha miaka 5 aliyowatumikia akiwa makamu wa kwanza wa rais, ametenda yaliyo mema, amewawakilisha vizuri. Ndiyo maana leo mnakuja kwa wingi wenu, kwa umati huu wa maelfu kwa maelfu ya wananchi kujitokeza kuja kutulaki, kujitokeza kuja kumpongeza kwa kazi nzuri. Hongereni sana kwa kazi hiyo. Wananchi katika hivi viwanja vya Timbilizi, na mimi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, naendelea kuwashukuru sana, naendelea kukishukuru sana hiki chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, kwa kunipa fursa, kwanza kunikubali kuwa mwanachama. Maana kukubali wanachama kama Mpina pia lazima uikane nafsi yako, vinginevyo huwezi kumpokea. Unaweza kumwambia bana, nenda chama kingine. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wa chama chetu hiki cha ACT Wazalendo kwa kunipokea na kukubali niwe mwanachama miongoni mwa wanachama wa chama chetu hiki. Sasa leo, ndugu wananchi, tumekuja kwenu, kimetuleta chama kuja kuwasalimia, lakini kuja mtuone, ili baadaye tutakapofika tarehe 28 kampeni zikazinduliwa, basi tuje kufanya kampeni rasmi kwa ajili ya kutafuta kura. Lakini sasa hivi itoshe tu kusema kwamba kamati kuu ya chama chetu, halmashauri kuu pamoja na mkutano mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kilichofanyika tarehe 6 kiliniteua mimi Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa nafasi ya urais kama ambavyo mlivyoarifiwa kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu Fatima Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu yetu Othman Masoud Othman alipata nafasi ya kuteuliwa kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi sana kuwa mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar. Sasa leo hapa vijana wenu tuko hapa kwa ajili ya kuja kujitambulisha kama nilivyosema, na nyinyi mtuone. Ninachoweza kukisema, chama cha ACT Wazalendo, watu wachukue wagombea wa vyama vyote. Chukua wagombea wa vyama vyote, angalia huo muunganiko, angalia huo muunganiko wa Mpina, angalia huo muunganiko wa Fatima Fereji, Angalia huo muunganiko wa Othman Masoud Othman. Hakuna chama chochote katika nchi yetu kilichopata majembe ya wagombea kama chama cha ACT Wazalendo. Chama hiki kinaenda kutatua matatizo ya wananchi yaliyodumu kwa muda mrefu bila kupata suluhisho. Matatizo sugu ya Watanzania, matatizo sugu yaliyokosa majawabu yanaenda kupata majawabu kupitia hawa vijana wa ACT Wazalendo ambao hawajagombea nafasi hizi kwa ajili ya kutafuta vyeo, ambao hawajagombea hizi nafasi kwa ajili ya kutafuta madaraka, ambao hawajagombea hivi vyeo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Wamegombea hivi vyeo wakawe suluhisho la matatizo ya Watanzania walioteseka muda mrefu kwa kukosa viongozi bora. Leo viongozi hao adimu wanapatikana kwenye chama cha ACT Wazalendo. Wameanza kuhangaika huko. Wameanza kuhangaika huko. Jana wakawa wanamtia moyo mgombea wa CCM alipochukua fomu, wakaanza kumtia moyo kwamba mama, hao ni wasindikizaji tu. Nataka niwaambie wamekalili. Nataka niwaambie wamefanya nini? Wamekalili. Viongozi hawa tunaokuja kwenu kuja kuomba kula leo, kuja kujitambulisha kwenu, ni viongozi ambao tumezamiria. Na hawa wanaompa matumaini kwamba mama hawa wanakusindikiza tu, wajiandae na kumpa pole baada ya matokeo ya tume, akina Mpina, akina Othman, akina Fereji watakapokuwa wanaingia Ikulu. Kwa hiyo wasiishie kumpa matumaini tu, wampe hayo matumaini sawa, lakini pia waandae na wajiandae kumpa pole atakapokuwa ameshindwa vibaya itakapofika tarehe hiyo tume itakapotangaza matokeo. Na wengine wanasema oh, hawa wanaigiza tu. Hayo ni maigizo. Hivi wewe unawafahamu vizuri kweli hao unaosema wanaigiza? Unawafahamu vizuri? Unamfahamu vizuri? Unaijua historia ya Othman Masoud Othman, kiongozi ambaye aliacha vyeo vyote vyenye maslahi makubwa kwake yeye binafsi, akaangalia maslahi ya Wazanzibari, akaangalia maslahi ya Watanzania. Kiongozi ambaye aliacha mpaka wanasheria mkuu wa serikali, akaamua kuacha hivyo vyeo vikubwa, moja ya vyeo vikubwa katika nchi yetu, lakini akaamua apiganie maslahi ya Wazanzibari. Unawafahamu wewe unaowaita wanafanya maigizo hawa kina Mpina, unawajua vizuri? Kiongozi ambaye aliwahi kumwambia rais wake na mwenyekiti wake wa chama chake kwamba tunakudai, huku watu wengi wakimdanganya, mama hudaiwi, hudaiwi, hudaiwi. Yeye akasimama peke yake akamwambia kwamba sisi tunakudai, na kama hudaiwi unaomba kula ya nini? Na kama hudaiwi leo unaenda kuchukua fomu ya nini? Watanzania hawa wana matatizo makubwa. Leo wanalalamika kukosekana kwa katiba mpya. Wamelia muda mrefu, tunataka katiba mpya. Viongozi wameshindwa kuwapa katiba mpya. Sababu za kushindwa kuwapa katiba mpya hazieleweki na haziwezi kuwa sababu za umma, mbali zitakuwa ni sababu binafsi, kwa sababu jambo hilo sio la. Kama umma unataka katiba mpya, wewe kiongozi unakatazaje katiba mpya? Lakini la pili, wananchi wa Zanzibar wanataka mamlaka kamili. Wanataka mamlaka kamili. Muungano wetu tuliuweka wenyewe, na wenye kuamua ni sisi wenyewe. Ni nani ambaye anakataa? Maana yake ni kwamba anayekataa anakataa si kwa maslahi ya umma, mbali ni kwa maslahi yake binafsi. Lakini Watanzania wanataka serikali tatu. Kuna tatizo gani la kuwa na serikali tatu? Kuna tatizo gani la kuwa na serikali tatu? Changamoto nyingi za muungano zinatamkwa tu, changamoto, tuna changamoto za muungano, zingine za muda mrefu sana.
Kuna tatizo gani na hizo changamoto kutatuliwa? Mpaka kila siku tunakaririshana changamoto za muungano, changamoto za muungano, changamoto za muungano. Kuna tatizo gani? Mimi nadhani tuna tatizo la kukosa viongozi. Tuna tatizo la kukosa viongozi wenye uthubutu, wenye wajasiri ambao wanaweza kufanya haya maamuzi kwa muda mfupi. Chama cha ACT Wazalendo kimewaletea vijana ambao wako kamili, ambao wako tayari kufanya kazi. Na nataka niwaambie pia, mimi kijana wenu nilianza muda mrefu, sikujua kama Mwenyezi Mungu alikuwa ananiandaa kuwa kiongozi mkubwa. Mwaka 2007 na 2008 nilifanya miadi na kiongozi mkubwa sana, siwezi kumtaja jina, ila siku moja nitamtaja, mkubwa sana. Ukitoka rais labda yeye wa pili tu huku Zanzibar, miaka ile 2007 ndio nimechaguliwa kuwa mbunge tu mwaka 2007, nikaomba miadi ya kuja kumuona, akanipa miadi hiyo, nikaja. Tulizungumza naye mambo mengi, lakini moja ya swali moja nilimuuliza, kwa nini CCM inakataliwa katakata Pemba? Nilimuuliza pamoja na mambo tuliyokuja kuzungumza, nilimuuliza kwa nini CCM inakataliwa katakata Pemba? Akasema ukweli hatujatenda haki kwa wananchi wa Pemba. Hatujatenda haki kwa wananchi wetu walioko Pemba. Ndiyo majibu aliyonipa na maelezo mengi aliyoyatoa juu kwa nini hawajatenda haki. Niliandika taarifa ndefu sana, nikampelekea wakati huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni Jakaya Mrisho Kikwete. Nikampelekea taarifa hiyo aliyekuwa rais upande wa Zanzibar Mheshimiwa Karume. Nilimpelekea nahodha wakati huo akiwa waziri kiongozi, na nikampelekea rais mstaafu wa wakati huo Benjamin William Mkapa. Taarifa yangu nakumbuka ilikuwa na peji kama 12. Sasa mnaweza kuona mnazungumza na Mpemba mwenzenu ambaye maono ya Pemba, fikiria kutoka huko Simiyu Meatu usafiri mpaka Dar es Salaam, unaikumbuka Pemba. Tena wakati huo wewe ukiwa huna nafasi ya kitaifa. Lakini pia Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliponiteua kuwa naibu waziri ofisi ya Rais Muungano na Mazingira, sikujua kama alikuwa ananiandaa kuwa kiongozi mkubwa wa taifa wa nchi hii kupitia chama cha ACT Wazalendo. Sikujua. Nimeanza kuziona dalili. Hakuna waziri, hakuna naibu waziri wa muungano na mazingira aliyewahi kutokea katika taifa letu ambaye alifanya ziara nyingi sana katika maeneo ya Zanzibar. Hakuna. Na hapa Pemba nilikuwa nakuja mpaka kisiwa kile, kuna kisiwa Panza. Nilikuwa naenda kupanda mikoko kule na baadhi ya wananchi wengi wa Pemba humu tulikuwa tunaenda nao. Tunaenda kule, tunavuka, tunaenda kupanda mikoko. Na maeneo mbalimbali ya uwekezaji nilikuwa nikiyatembelea ya hapa Pemba. Matatizo mengi ya muungano niliyokuwa nimepewa jukumu hilo kulisimamia, niliyasimamia kikamilifu, ambayo ilikuwa ni pamoja taasisi nyingi za umma zilizokuwa za muungano, lakini zilikuwa hazina ofisi Zanzibar. Nilitoa miezi mitatu tu, taasisi zote za serikali ambazo ni za muungano ambazo hazina ofisi Zanzibar zifungue ofisi hizo. Leo tunapozungumza, sidhani kama kuna taasisi hata moja ambayo haina ofisi Zanzibar. Na hayo yote ilikuwa ni katika jitihada za kuhakikisha kwamba muungano tulio nao unatenda haki kwa wananchi. Ndugu wananchi, kampeni vijana wenu si tuko fiti. Tutaziomba kula muda ukifika.
Kwenye wadi, kwenye matawi, kwenye kata, kwenye majimbo, katika mikoa na katika taifa. Na bahati tume ya uchaguzi ni siku 60 tu, ambazo ni siku chache sana. Sisi vijana wenu tuna uwezo wa kufanya kampeni hata siku 180 bila kupumzika. Kwa hiyo ina maana kwamba tutakapokuwa tunawang'oa CCM baada ya hizo siku 60 itakuwa hata hatujachoka kabisa, maana tunawang'oa hata bila jasho. Kwa sababu fikiria kama mna vijana ambao wanaweza kufanya kampeni kwa muda wa siku 180 bila kupumzika. Hebu angalieni wagombea huko wakague. Aliye na uwezo wa kufanya kampeni siku 180 bila kupumzika usiku na mchana kama yupo. Mna vijana wazuri, vijana ambao wanaenda kutimiza maono ya kina Maalim Seif, na damu zao hata ukizichanja ni damu za kina Maalim Seif. Tunaenda kutimiza maono yao, tunaenda kutimiza fikira zao katika kuhakikisha kwamba tunaijenga upya Tanzania, katika kuhakikisha kwamba tunajenga taifa lenye mshikamano na umoja, katika kuhakikisha kwamba tunaisuka na kuijenga Zanzibar yetu yenye mamlaka kamili. Mnaye mgombea mzuri sana na tutafanya naye kazi vizuri kama nilivyosema. Mheshimiwa kijana wenu Othman Masoud Othman, ambaye huo muunganiko kama ninavyosema, Tanzania inaenda kupata mafanikio makubwa, na tutaendelea kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaijenga na kuisuka upya. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, naendelea kusema kwamba CCM wajiandae, tunaenda kuwang'oa madarakani bila huruma. Mambo yamefanyika kama huku muda mrefu ushindi wa Zanzibar ulikuwa unaishia njiani. Akina Maalim Seif walianza safari, ushindi ulikuwa unaishia njiani. Leo ushindi huo CCM wataenda kusaini matokeo ya kushindwa, watake wasitake. Na wanaowatia matumaini kama nilivyosema, wajiandae na kuwapa pole. Tunaenda kuwang'oa, na sasa hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunawaondoa madarakani, tunaweka vijana wazalendo, vijana wanaotoka kwenye chama safi, ili kwenda kuhakikisha kwamba nchi hii inajengwa upya na inajengwa vizuri. Hamwezi kuwa na nchi ambayo fedha za umma zinakusanywa zinaliwa na watu. Genge la watu tu wachache wanatafuna fedha za umma, halafu hakuna hatua zinazochukuliwa. Genge la watu wachache wanatafuna fedha hizo za umma, halafu hakuna hatua inayochukuliwa. Halafu leo mnafikiri kwamba tunaweza kwenda kuendelea na watu kama hao. Leo mnawagombea ambao kijana wenu huyu Luhaga Mpina amewahi kuipeleka serikali yake mahakamani, serikali nzima ikasombwa kwenda mahakamani kwa ajili ya ufisadi. Wakaguzi wetu wanaandika taarifa kila siku juu ya mafisadi, hakuna hatua zinazochukuliwa. Ndio maana nikaamua nije nikae huku kwenye chama hiki cha Wazalendo ili tuunganishe nguvu za kuing'oa hii CCM ambayo imeshakuwa CCM ya mafisadi, tuwatoe kwenye fedha za umma. Hatuwezi kukubali wala kuvumilia fedha za umma zikageuzwa kuwa fedha za watu binafsi. Watoto wetu wanaenda kutafuta matibabu, hakuna matibabu.
Wanaenda kutafuta huduma za afya, wanazikosa huduma za afya. Fedha za umma zimegeuzwa kuwa mali za watu binafsi. Tutatembea nchi nzima, tutaenda kuambia Watanzania muda utakapofika kuing'oa hiki chama dhalimu pamoja na viongozi wake waliojigeuza kuwa Mungu mtu, tuwatoe kwenye madaraka ya umma wakafanyie majumbani kwao hayo mambo yao binafsi. Viongozi ambao masikio yao mpaka wanafika mahala wanasema kwamba wanatoa hata ruksa fedha za umma ziliwe kwa kadiri ya urefu wa kamba. Hauna mamlaka ya kuruhusu fedha za umma zikaliwa na watu. Wewe mtumishi wa serikali una uwezo wa kuruhusu fedha za nyumbani kwako zikaliwa kwa utaratibu huo, lakini sio fedha za umma. Tulizaliwa kwa ajili ya Watanzania, tutakuwa zawadi kwa ajili ya Watanzania. Hatutakubali taifa letu lichezewe, hatutakubali Watanzania wakae na matatizo sugu yasiyo na suluhisho. Na sisi akina Mpina, na sisi akina Masudi, na sisi akina Fereji tuko hapa na tulizaliwa kwa ajili ya hilo. Niwashukuru sana wazazi wangu. Leo zilikuwa salamu tu. Pemba oye! ACT Wazalendo oye! Sasa hizo ni salamu, sijui sasa taarifa yenyewe kamili itakuwaje. Pemba oye! ACT Wazalendo. Ninachotaka tu niseme kwamba kwa sababu sasa hivi ni salamu, tukubali tu kwamba hizi ni salamu. Tutakuja kuziomba kura, tutaweka mambo sawa sawa na tunaenda. Alafu mambo haya yalishatabiriwa. Haya mambo yalishatabiriwa. Akina Sheikh haya walishatabiri wakamaliza kabisa. Tunaenda kukamilisha tu. Akina Sheikh haya walishatabiri wakamaliza. ACT Wazalendo ndio chama ambacho kinaenda kuchukua nchi, ndio chama ambacho kinaenda kuwaletea viongozi na mambo yatakuisha hapo. Eti nyinyi leo mko tayari leo ikulu yenu ikapangiwa, wamepanga watu ambao hakuna wanalolifanya, wanafanya mambo binafsi badala ya mambo ya umma, waendelee kukaa kwenye ikulu zetu. Tunawafukuza ikulu ya Zanzibar, tunawafukuza ikulu ya Pemba, tunawafukuza ikulu ya Dar es Salaam, tunawafukuza ikulu ya Dodoma. Waende wakakae vijana wazalendo wafanye kazi za umma. Ndugu zangu, muda unatosha na itoshe tu kijana wenu, vijana wenu. Tumekuja, tumetoa hizi salamu. Tutakuja sasa kwa ajili sasa ya kueleza kinagaubaga, kuitangaza kwa kina ilani ya chama chetu cha ACT Wazalendo, maono ya viongozi wenu, ambako tukimaliza tu kuweka Qur'ani na Biblia hivi, kazi inaanzia hapo hapo. Yaani kabla hatujashuka jukwaani, kabla hatujashuka wapi? Yaani kimaliza tu kuweka Qur'ani na Biblia baada ya kuapa, kazi inaanzia hapo hapo jukwaani. Mlishateseka vya kutosha, mlishapata mateso ya kutosha, subirini tarehe 28 kazi ianze na muende mkahitimishe tarehe 29 baada ya viongozi na vijana wenu kuwapa nafasi ya uongozi. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana. Tutakuja tena kwa ajili ya mikutano. Asante.